Mtazamaji, natumai uko mzima buheri ya afya mahali ulipo, unatupata loud and clear tukiwa katika mastudio yetu ya Masasabi TV. Bila shaka basi, taarifa zinazotufikia kwa sasa ni kwamba ajali mbaya ambayo imefanyika katika kaunti ya Kisumu ambapo basi la AIC limepata ajali katika barabara ya kutoka Kakamega kuelekea Kisumu, na taarifa tunazozipata kwa sasa ni kwamba watu zaidi ya 21 wameiaga dunia. Sasa hivi wanatuambia kwamba wamekuwa wanaume 10 na wanadada 10 pamoja na msichana mdogo mmoja, ambayo hesabu au idadi inatupeleka kwa 21. Haswa mansura au waliojeruhiwa wamekimbizwa katika mahospitali ikiwemo hospitali ya Jaramogi Oginga Odinga. Sasa hivi serikali au tuseme wakazi wa Kisumu wanalalamikia serikali ya kuwawekea barabara mbovu mno, au serikali basi kama ingeingilia jitihadi ili waweze kuwajengea hiyo barabara, kwa sababu wanasema hiyo barabara imechangia ajali mingi. Watu wengi wameipoteza maisha kupitia kwa hiyo barabara. Wangeliomba serikali kama ingeliingilia ndani ili wakaweze kuwatengenezea barabara hiyo. Bila shaka basi, wacha tuandamane moja kwa moja na mwanataarifa wetu ambaye yupo katika eneo hilo, atueleze ni kipi ambacho kinajiri katika eneo hilo.
Kisumu County boarded a school bus to attend the funeral of a loved one in Western Kenya. Little did they know, after saying their final goodbyes, some would tragically lose their lives in a grisly accident soon after. A total of 21 lives have been lost in this deadly crash.
Basi ya shule inaitwa AIC Naki High School yenye ilikuwa inatoka kwa pande ya Kakamega ikielekea Kisumu. Kufika hapa Coptic Roundabout, gari ilipoteza mwelekeo na ikavuka barabara yenye inaenda pande ile ingine ya Kakamega. Imeanguka kwa mtaro. Ilikuwa na mama 10, mama ni 10, msichana moja wa miaka kama 11 na wanaume 10.
Kisumu Traffic Commander Peter Maina confirmed that the cause of accident is still under investigation. The Kisumu County Government, Red Cross and other Good Samaritans quickly responded, rescuing victims trapped in the wreckage and administering first aid before rushing them to Jaramogi Oginga Odinga Teaching and Referral Hospital for treatment.
Mimi ni mmoja wao ambao wamekuja hapa kufanya rescue kwa wale ambao wameathirika.
Eyewitnesses told NTV that the driver lost control of the bus while attempting to navigate a sharp corner. Residents blaming a bump erected at that particular corner.
This vehicle has fallen is just at the right of my gate. Now, before the redoing of this road, we used to have a forest of accidents. But then when it was done, I gave a lot of recommendations. One, that the vehicles should have those bumps, the pointed bumps, all right? The pointed bumps, so that when a vehicle loses control, it can be still managed by the bumps. This thing has never been done as a result of the death of Kenyans, and nobody seems to care.
Hii gari ilikuwa imetoka huko juu. Huko juu inateremka tu mzuri, pole pole. Ikafika hapa chini, mimi naona tu nyuma, kando, hivi na hivi. Hata hatuwezi explain, kwani hapa Kenya kuna civil engineers?
Residents are now calling on the Kenya National Highways Authority to remove the roundabout, lamenting the repeated loss of lives along this highway.